Your Excellency, hapa tulipewa campus na Chuka University ambaye inaitwa Chogoria Campus. Iko na wanafunzi 4,000, iko hapa chini ya Chogoria. Na ukiangalia hii town inakuanga polepole sana kwa sababu ya kukosa institutions ambaye ni ya nguvu. Kwa hivyo tunakuomba kama vile tuliona umepeana huko Nyandarua na pahali ingine, tunaomba tafadhali tuonee huruma pia watu wa Chogoria, utupatie Chogoria College, utupatie Chogoria University College ambaye itakaa hapo ikiwa college, siku moja inaweza kuwa university. Ya pili, tunaweza kushukuru kwa sababu ulikuja hapa kutupatia maji ya bulk water, ukapatiwa sewerage na ikafika kule chini. Ile imebaki saa hii ni ile last mile connection ili ifikie watu kila pahali mashinani huko ndani, na tunajua hiyo pia Mheshimiwa Rais unaweza. Hiyo ingine, ile wakati wa mwisho tulikuwa hapa Mheshimiwa Rais, hata kama unasalimia Bongo, Mheshimiwa Rais, wakati tulikuwa hapa mwisho, huyu Kareke Mbiuki karibu uhamishe yeye hapa kwa sababu uliahidi yeye barabara ya Chogoria Weru itaundwa within a very short time. Kutoka siku hiyo imekuwa shida, hata kwenda kusalimiana pande ya Weru, Kareke anakuanga na shida sana, ni karibu nyumbani kwa Mwisraeli. Kutoa there is only one tea factory in Tharaka Nithi, inaitwa Weru Tea Factory. Wakati kama huu kutoa majani kwa hiyo factory, lazima watu wafanye harambee, walete mawe ya kuwekwa kwa barabara ndio majani ipite. Tunakuomba hata kama priority zako za barabara za Tharaka Nithi ziko very squeezed, barabara ya kwanza inafaa kuwa ya Chogoria Weru, ndiyo majani yote ya Tharaka Nithi ipate pahali ya kwenda. Hiyo ingine najua uko na mipango yake ile ya Keria Magutuni kufika Kathwana, hiyo najua uko na mipango na inaendelea na siwezi kutaja, haina haja. Ya mwisho kabisa, Your Excellency, unasikia wananchi vile wanasema hii bridge ya Nithi, hiyo bridge ya Nithi, hiyo bridge ya Nithi imekuwa kichinjio, imekuwa kichinjio kwa watu wetu wa Tharaka Nithi, watu wa Meru. Hata tukiwa kule Tharaka, governor wa kule Meru aliongea mambo hiyo bridge. Tunaomba utumie ujuzi yako Mheshimiwa Rais. Si tulishangaa sana kusikia kuna muungwana alikuwa anakuitisha 10 billion ndio akae kukurudisha tena kama ati usikuwe one term president. Sisi hatutaki 10 billion. Ukipata bilioni kidogo tu kama 5 ya kutengeza Nithi Bridge, hiyo imebarikiwa kwa sababu wewe unafanyanga ile vitu ambayo imebarikiwa. Na asante sana kwa sababu ya kukataa kupatia huyo muungwana 10 billion. Hata 200,000 ungempatia, ungemwambia ende nyumbani akaombe Mungu ambariki apate mali yake. Tukifika hapo Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie kwamba vile unaambiwa na watu wengine kwamba hapa ati macho ya Mount Kenya imeangalia pahali ingine. Tumeongea na hao wangwana kuanzia juzi kabla hujakuja, na wamesema William Samoei Ruto is not one term president, atafanya miaka 10 bila break. And that is why you are not campaigning right now, you are working. Na hiyo kazi ambayo unafanyia wananchi ndio itakufanya upate 10 bila break. Alafu Mheshimiwa Rais, wakati unapanda juu, yule jamaa wetu si mbaya sana. Huyu profesa anaweza kuwa siasa apigi sana, yeye ni kazi, ni kazi, ni kazi. Kwa sababu wewe ni mwanasiasa yule mzuri kupindukia. Kaa na huyu muungwana hapa anafanyanga siasa nusu na kazi nusu, ili you can get a good assistant to let the Kenya be able to know that you can be able to work. Na tusisemi ukisema kitu tofauti hatutakufuata, tutakufuata. Hata ukipiga kona tutakufuata tu. Lakini ukibeba yule jamaa tutakufuata kama tunakimbia kama gari la moshi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Unyo unyo, namna hiyo namna hiyo, mpaka tufike kule mbali.
Wangapi wanaunga Profesa Kindiki mkono? Very good. Haya, wale wamebakia kwa ufupi. Mama Ngugi, 1 minute, sema tu jambo.
Asante, asante. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mimi kama Mara County kukaribisha hapa sana sana Chogoria, Mara na Tharaka Nithi nzima. Yote ningesema yameongewa. Nasema tu leo hiyo Kila Nithi Bridge, Mheshimiwa Rais, sema tu neno moja, hawa wananchi watafurahia. La pili tu, gavana ni kama nasomanga tu akili yangu. Hiyo Nturere campus ndio hata ifike mahali pakuwa college. The social amenities around, especially the road to Nturere. Saizi vijana wengine wameanza kutoka wakienda other colleges and campuses sababu ya the social amenities around. Kindly support us in the improvement. La mwisho, Mheshimiwa Rais, hapa kuna wangwana, wamama watatu na waona, wanaume watatu na waona. Mmoja anaitwa former governor Nairobi County, Mheshimiwa Ann Kananu. Kuna mwingine anaitwa Ambassador Sirende, kuna mwingine anaitwa Margaret Getari, kuna mwingine anaitwa Bongo, kuna mwingine anaitwa Hassan. Kwanza hao watano tu, kama mama nakuomba wapatie support. La mwisho ni kukuhakikishia mbele ya huu umati wote mchana peupe, mimi kama mama county nitakushikilia kabisa mkiwa na naibu yako mpaka mwisho mahali mtataka tuwafikishe. Mungu awabariki, muwe na wakati mwema hapa Tharaka Nithi.
Wacha nimuite More Fire, More Fire, dakika moja. Sema tu jambo.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you very much. Antu ba Mara mugeni. Mugeni kaere. Bwega muno, thank you very much, Mheshimiwa Rais. Unajua Mheshimiwa Rais, umetuweka katika map ya Kenya. Watu ya Tharaka Nithi saa hii hata tukimbia Nairobi tunatembea kama tumefungua court kwa sababu ulichukua muungwana anaitwa Kithure Kindiki. Si rais alifanya kitu mzuri? Pigieni rais makofi tafadhali, kwa heshima tafadhali. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kuna wazee wa Gianchuku walienda wakapeana mashamba yao, barabara ikatengenezwa, kahawa ikang'olewa, maboma ikang'olewa, wengine wamelipwa na wengine hawajalipwa. Ni kweli ama ni uongo? Sasa wale wazee nimepeleka mpaka mswada Senate, wengine wamelipwa na wengine bado. Unajua kuna mawaziri wako hapa utawapanga panga, na nimesaidiwa sana na mtu anaitwa Veronica Maina kwa sababu anakuanga speaker wakati mwingine. Kwa hivyo tunawatetea na Mheshimiwa Rais tunakupenda kwa sababu ile kazi unafanya ni kazi ya Mungu, hata si kazi ya dunia. 2027 hapa Tharaka Nithi itakuwa more fire. Semeni more fire! More fire! May God bless you.
Mheshimiwa Kareke Mbiuki.
Wanamara mpo? Wanamara mpo? Wacha nione salamu ya Mheshimiwa William Ruto. Watu one salamu ya Profesa Kithure Kindiki. Asante sana Your Excellency, nachukua fursa hii kukaribisha Chogoria Mara Constituency Tharaka Nithi County na kukuambia asante vile tumeenda hii safari pamoja na wewe. Ya pili, Your Excellency, on behalf of this great constituency, tunataka kutoa shukrani zetu kwa sababu tangu hii dunia iumbwe, ile kiti tumepata Tharaka Nithi County ni wakati nilikuwa naibu wako wa waziri, lakini wakati umechukua madaraka ukatupatia kiti ya interior, CS wa interior. Na njuzi njuzi wakati ule rafiki alifanya ile maneno alifanya, nikasema I vote yes, ukatupatia Professor Kithure Kindiki akawa Deputy President of the Republic of Kenya. Ya pili, Your Excellency, we want to thank you kwa sababu ulituchukulia our first governor anaitwa Mheshimiwa Lagwa akawa chairman wetu wa Cereals Board. Na tunataka kukuambia asante kwa sababu hapa mbolea, Your Excellency, hatukosi. Hapa tunataka kusema asante kwa sababu ulipatia huyo muungwana wetu hiyo nafasi. Lastly, Your Excellency, unajua tuko ndani ya ile kitu inaitwa broad based. Na inataka kuunga vile Mheshimiwa Susan amesema, tumeamua kufanya kazi sisi wote. Mimi nimepata nafasi ya kushirikiana pamoja ama tukasindiana viti na Mheshimiwa Mbongo, Mheshimiwa Hassan. Juzi tulikuwa na mama alikuwa ambassador, alikaenda Russia. Unfortunately, wakati njuzi njuzi akawa record after serving only 2 years.
So Your Excellency, ukipata nafasi weka hao ndani so that hata Mara tuwe ndani ya hiyo broad based government. Your Excellency, kama vile gavana wetu amesema, Mheshimiwa Muthomi Njuki, ombi letu Your Excellency sir, tuondolee hii aibu ndogo tuko naye hapa Chogoria Weru Road. Hiyo barabara imetusumbua, hiyo barabara ndio ina collect Weru Tea Factory. Tumehangaika, nimekupeleka mpaka huko Your Excellency, ukatuambia hiyo barabara.